Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Kama ambavyo nafahamu kwamba CCM wamekuwa na majambo yao Dodoma, ambapo majambo yao yamekuwa yakitake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. CCM ni kama wameisimamisha Tanzania kutokana na majambo yao kufanya vizuri. Sasa basi, kuna moja ya taarifa ambayo imetoka hivi karibuni, ambapo katika ukurasa wa X wa Tanzania Leaks ameweza kuiripoti taarifa hii kuhusiana na makamu wa Rais Samia, kwa maana makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema nini? Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Breaking news, Tanzania Leaks kaandika hivyo na kusema kwamba makamu wa rais Dr. Philip Mpango ameomba kupumzika umakamu wa rais. Dr. Mpango amemwandikia barua Rais Samia, mwisho wa kunukuu. Hizi ni taarifa ambazo kaandika Tanzania Leaks kwamba Dr. Mpango ameandika barua ya kwamba atajiuzulu, na pengine Dr. Mpango ameandika barua hiyo kwa Rais Samia. Hizi ni ripoti ambazo ameripoti Tanzania Leaks. Mtazamaji Bongo Super Media, unahisi hiki ambacho Leaks Media wamekiandika ni cha kweli? Hebu andika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Unaona ni kweli Dr. Philip Mpango ataondoka katika nafasi yake na kisha ataingia mtu mwingine ama la? Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.